Watoto wa Yesu ah. Watoto wa Yesu eh. Watoto wa Yesu ah. Piga makofi. Pa, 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 pa. Piga makofi. Pa, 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 pa. Tunashukuru Mungu kwa asubuhi ya leo. Kristo ametulinda, ametuhifadhi, ametupa nafasi ingine kama watoto wa kanisa la KAG Eastern Gate Assembly VCC, na tunashukuru Mungu kwa nafasi hii. Tumekuwa tukiendelea kila wiki online na tunashukuru Mungu ni kwa sababu mmekuwa mkituona watoto kule nyumbani, mmekuwa mkifurahia, na tunashukuru Mungu ni kwa sababu hata leo ni nafasi ingine ambao Kristo ametupa ili akaweze kutuhudumia. Tuko na mambo spesheli sana siku ya leo, si siku ya kawaida, na ninashukuru Mungu ni kwa sababu ya nafasi hii. Na ninataka kukaribisha watoto wa Praise and Worship ili wakamwabudu Mungu na tuabudu pamoja na wao. Lakini kabla ya hayo, nataka tuombe tu ombi fupi. Wacha tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu, twasema ni asante kwa wema na fadhili zako juu ya maisha yetu. Asante ni kwa sababu ya kutupenda na kupenda watoto hawa, Mungu wangu. Wakati huu wanapoenda, Jehova Mtakatifu, kukuhudumia, ukawe pamoja na wao, ukawape nguvu Jehova Mungu, ili wakaweze kukusifu na kukuinua kwa sifa na utukufu wa jina lako. Twajiachilia mikononi mwako, uchukue nafasi, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. So nakaribisha watoto wa Praise and Worship, tuendelee.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe msaada wetu, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe kimbilio letu, ni wewe,
Ingine Bwana ameifanya watoto, nashukuru sana ni kwa sababu ya kuwafikia siku ya leo, na nashukuru Mungu ni kwa sababu najua kabisa ya kwamba Bwana amewalinda mkiwa hapo nyumbani. Hata kama tumekuwa hatukutani, najua kwamba Bwana amekuwa pamoja nanyi na amewalinda. Siku ya leo ningetaka tuweze kushiriki neno la Mungu pamoja, na ningetaka muweze kunisalimia hapo mkiwa hapo nyumbani. Munisalimie salamu ambazo tunasalimiananga tukiwa kwa nyumba ya Bwana. Na tunasema Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. We are the kingdom. Jesus is the king. We are protected. We are loved. Hash, hash, hash. Umefanya hivyo? Hebu sema hash tena. Hash, hash, hash. Hapo mjipigie makofi. Naona ya kwamba mnakumbuka. Halafu mnikaribishe sasa. Ukiwa hapo nyumbani, ambia mami akupee space mzuri, dada yako, ndugu yako akupee space mzuri. Mnikaribishe ili tuweze kushiriki neno la Mungu vile ambavyo mnanikaribisha wakati tuko pamoja. Nikaribisheni sasa. Hebu fanya hivi kwanza. Hebu chukua mkono, hebu inua mkono hivi. Halafu nipige high five. Pa, halafu nifanyie mwa. Makofi na wapigia watoto makofi, na nimeshukuru sana kwa kunikaribisha. Sasa nataka niweze kuwapea story. Niwapea nini watoto? Tusome story kutoka kwa neno la Mungu pamoja, na ningetaka ya kwamba sasa uambie, ukae vizuri ukiangalia hiyo simu usikize hiyo story. Na wakati mwingine hata mkiwa shule, wakati mwingine mko nyumbani, mzazi anaweza kuambia nikupe story, amwambia story, story. Story, story, story come. Now story imekam sasa. Sikiza hapa. Katika Biblia kulikuwa na mzee mmoja, mzee mgani? Mmoja ambaye alikuwa na watoto wawili. Alikuwa na watoto wangapi watoto? Wawili. Na vijana hawajaambiwa majina. Ni kama vile unaona nyumbani kwenu kuna wengine ni mmoja, wengine ni wawili, wengine ni watatu. Kwa hivyo hata hiyo mzee alikuwa na vijana wawili. Na vijana wawili, mmoja akafika wakati akaambia babake, baba nipe urithi, nipe kile ambacho ni changu. Na ni kwa sababu wakati umeomba baba yako kitu, umemwomba dadi, nipe shilingi 10 ninunue ngumu, mami nipe shilingi 5 ninunue sweet, hana kupea. Hata baba yake akusita, alimpea, akaenda akamgawia urithi wake. Lakini kuna kitu ambayo alifanya ambayo nataka tujifunze siku ya leo watoto. Nataka tufanye nini? Tujifunze siku ya leo. Na nataka tujifunze kuhusu tabia. Tujifunze nini kuhusu nini watoto? Tabia. Na unajua kuna tabia nzuri na kuna tabia mbaya. Sasa nikuulize, naulize mwenzako hapo. Naulize na mami akisikia, maana anajua sasa vile umekuwa wewe. Uko na tabia gani? Uko na tabia mzuri? Uko ama uko na tabia mbaya? Kuna wengine tukifunga kanisa wako wanatukanana saa hii wanatukanana. Wengine wakitumwa na mzazi aendi anakataa. Wengine akifanya mambo aache hii, ambiwa aache hii, anakataa kuacha. Lakini siku ya leo nataka tuone tabia ambazo zilikuwa ama tabia ambayo ilikuwa na hawa vijana wawili. Huyu mmoja wakati alipewa urithi wake, na maandiko inasema akauza. Akauza halafu akatoroka. Kumaanisha kwamba hata kuambia baba yake kule ameenda. Na kuna wengine hata siku ya leo watoto mnaniangalia hapo, ya kwamba mzazi anakutafuta ati ulienda kwa duka, umekatalia huko, umepotelea huko, umesimama huko na marafiki huko, umesahau kama dadia alikutuma, umesahau kama mami alikutuma. Angalia sasa huyu kijana ile tabia alikuwa nayo, akauza urithi, na baada ya kuuza akapotelea nchi za mbali, kwenda huko akatumia mali mbaya. Kumaanisha watoto, wakati tutakosa kusikia wazazi, basi tunaingia katika tabia isiyofaa. Manake tunaona huyu kijana alikuwa na tabia mzuri sana akiwa pale nyumbani kwa baba yake, lakini wakati alipoondoka akabadilisha tabia. Wakati tumekataa kusikiza wazazi wetu watoto, wakati ambao tumekataa kukaa karibu na wao, basi tabia mbaya huingia kwa maisha yetu. Na siku ya leo nataka tujiulize watoto, na nakuuliza mama akikuangalia hapo wewe, nakuuliza dadi akikuangalia hapo, uko na tabia mzuri? Hebu nataka ujiulize hivyo, uko na tabia gani? Wengine kila siku wanachapwa kwa sababu ya tabia mbaya. Wengine kila siku wanachunwa sababu ya tabia mbaya. Hey, watoto, nataka leo Tuweze kusikizana ya kwamba tabia mzuri ndiyo upendeza Yesu, tabia mzuri ndiyo upendeza wazazi wetu, tabia mzuri ndiyo itapendeza hata wakubwa wetu ambao wanatuangalia. Kwa hivyo siku ya leo nataka tujifunze hivyo wapendwa, na watoto wenzangu ambao mnaniangalia pale, ni vizuri ya kwamba ukaweze kuamua siku ya leo, hata kama nilikuwa nimeanza kukutukanana, mi nasema leo Mungu nisaidie nisitukanane tena. Hata kama ulikuwa unatumwa unakataa, amua kutoka siku ya leo utakuwa unatumwa na unaenda. Ukiambiwa osha vyombo, unaosha. Usiambie mami ati ni mimi niliosha jana. Hata kama wewe ndio uliosha jana, wewe ndiye mtoto yake na ndiye anatakiwa kutuma, ndiye anajivunia. Kwa hivyo wakati anakutuma unatakiwa kwenda. Kwa hivyo huyu mtoto kijana huyu alienda akaharibu mali yake kule nchi ya mbali alienda, maana wazazi wake hawakuwa karibu waweze kumuonya, hawakuwa karibu waweze kumwambia hacha, maana aliwaondokea. Na wakati mmoja ikafika akamaliza ile mali, akamaliza zile pesa, akaanza kula na nguruwe. Na wakati alipoanza kula na nguruwe, maandiko inasema akanyamaza, akasema, na kwa baba yangu kuna chakula ya kukula na mpaka inabaki, nitarudi. Tunaona akirudi. Unajua wakati mwingine mtoto ukichapwa na mami ama uchapwa na dadi, unalianga, unalia unalia, halafu ukitulia unaenda kwa dadi pole pole, unamwambia mam, nipe ndizi, mam, nipe hiki. Maana unataka sasa mami asahau kile ulikuwa umefanya, unataka dadi asahau kile ulikuwa unafanya. Kwa hivyo tunaona hata katika Biblia kulikuwa na kijana namna hiyo ambaye alirudi amenyemelea mpaka anasema sistahili kuitwa mtoto wako, nimekosa mbele yako na mbele ya Mungu. Kwa hivyo hata sisi wakati tumekosea wazazi wetu tunajirudia. Mtoto ambaye ni mwana mpotevu alijirudia, na ndivyo tunaona ya kwamba kwanza alibadilisha tabia akawa na tabia mbaya, lakini sasa amejirudia akawa na tabia mzuri. Ninawasihi watoto wenzangu siku ya leo, ni wakati wa kubadilisha tabia zetu, tukawa na tabia nzuri zinazopendeza Mungu, zinazopendeza wazazi wetu, majirani ambao tunakaa nao, anti zetu na anko zetu, tabia zetu zikapendeze mbele ya Mungu. Maana wakati huu kijana alirudi kwa babake, alimpokea. Na ndio maana unaona hata ndadie kikuchapa, wakati utaenda sasa uanze kufanya kile uliambiwa ufanye ukakataa, mnakuwa marafiki tena na dad, mnakuwa marafiki tena na mama. Unaona hiyo, hebu fanya hivi mtoto, tunakuwa marafiki tena na mama, tunakuwa marafiki tena na dad, kwa sababu umeacha tabia mbaya. Ninawaombea watoto wenzetu, maana tunawapenda na kabisa kabisa tuko hapa na tuko walimu wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunawapenda. Ninaona kwamba wakati ambao tutaomba na tuambie Mungu atusaidie kuacha tabia mbaya, basi Mungu atatusaidia tukawe na tabia mzuri ambazo zinapendeza mbele ya Mungu. Kwa hivyo ningetaka tuombe jioni ya siku ya leo na tushukuru Mungu na tuambie Mungu, ukiwapo mtoto ambie Mungu akusaidie kuwa na tabia mzuri ambayo inapendeza na ambayo hautakuwa chukizo, hautakuwa unakosana na mama na dadi kila siku, lakini ukiambiwa acha unaacha, ukiambiwa fanya hivi unafanya. Baba wetu, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru na tunasema ni asante. Tunainua jina lako, asante kwa sababu ya neno lako umetufundisha siku ya leo ya kwamba Bwana tunatakiwa kuwa na tabia mzuri. Kama vile Bwana tunaona Bwana mwana mpotevu aliweza kwenda nchi za mbali, na baada ya hiyo tunaona akipoteza pesa nyingi na mali mingi alikuwa nayo, lakini akajirudia na akarejea nyumbani. Baba, naombea watoto wananiangalia saa hii ya kwamba wakawe na tabia mzuri. Pokea sifa na hata utukufu, maana we ni Mungu mwaminifu. Na bariki watoto ambao mfalme wote ambao Jehova wameitanishwa na kanisa lako, uwalinde na uwapiganie. Na ni kwa jina la Yesu naomba na hata kuamini. Amen. Shukuru watoto sababu ya kunisikiza. Najua kwamba mmebarikiwa na neno la Mungu ya kwamba tukaweze kuwa na tabia mzuri. Kwa hivyo nataka tumana wakati ambao tuko katika kanisa la watoto, sisi hutoa sadaka na tunatuma ripoti kama vile ilivyo kawaida ya dini yetu. Ningetaka ugeukie mami hapo sasa, geukia ndadi hapo kama mko naye, mwambie akupee sadaka. Ambie ticha anasema mam, leta sadaka ili tuweze kubariki kazi ya Mungu iweze kuendelea na idara yetu pia ya watoto katika dini yetu yote isiweze kusimama. Kwa hivyo nitapeana namba yangu ambayo ni namba ya simu yangu.
Utume sadaka yako mahali pale, na ukituma itafika na itaweza kupigia treasurer wetu ili ripoti iweze kwenda mbele. Sasa nataka usikize namba, ukiambia mam, sikiza vile teacher anasema 0720 96 70 25. Nitaripiti tena 0720 967025. Sasa natumai umeshika hiyo. Kwa hivyo omba sadaka kwa mam na dad na itume na itafika na itafanya kazi ya Mungu. Asante, mbarikiwe watoto na Mungu awalinde.
Unasema, unatenda,